Anze. Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Dominick Salamba kuhusiana na yale ya kimichezo zaidi. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera yupo hapo Muksini Abu Kimonje. Dominic, mambo?
Mambo poa, za kwako?
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Yaani kote kote.
Hivi kote kote. Uko kote kote?
Kote tunapiga. Lazima uwe hivyo kwa sababu hapa si mjini. Hapa mjini kwa lazima uwe una dizi.
Okay.
Sasa utaambiwa salamu alaikum hujui kuitikia. Utaambiwa kaa nje.
Kwa hiyo wewe ni dini yako kutokana na sehemu uliopo.
Mimi kote pale, mimi napiga huku napiga huku. Ili mambo yaende tu.
Okay. Sawa. Dominic, tuzungumze kwanza michezo. Nimepita kwenye baadhi ya mitandao, kwenye page mbalimbali za wachambuzi, nimeona kuna mjadala umekuja kwamba wanasema Romain Folz pamoja na Pedro wanatumia falsafa hii moja. Ukitazama Young Africans sasa hivi inacheza vizuri, lakini ni kama iko unga kidogo. Ni kweli umeliona hilo kwamba Pedro anatumia falsafa ile ambayo alikuwa anatumia Romain Folz?
Hapana, tofauti. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa kipo sahihi, Yanga wameshuka intensity, imeshuka. Yaani ile kasi ya mchezo hauioni tena. Na moja ya silaha ambayo Yanga walikuwa wanajivunia kabla ya msimu huo, tunazungumzia wakati Mwalimu Miloud yuko Yanga anakwenda kumalizia msimu, Yanga walikuwa na sifa ya kuwa na intensity kubwa. Yaani walikuwa na uwezo wa kukulazimisha wakati wote wa mchezo na wanakusearch mpaka unatoa. Lakini sasa hizi Yanga ukiangalia imerudi katika hali ambayo imekuwa ikitumia yani the same speed kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kitu ambacho ni staili nzuri, lakini nakutaka uwe na vitu kwa vitatu. Kitu cha kwanza uwe na watu ambao wana accuracy maana ya pass, lakini uwe na uwezo wa kupossess mpaka shambulizi la mwisho, lakini pia uwe na watu ambao wana uwezo binafsi wa kuweza kufanya kitu, kwa maana kama utakuwa unakwenda kwa spidi moja kutoka moja kwenda eneo lingine, unatoa nafasi kwa opponent kuweza kurudi kwa haraka kwenye eneo lao na kuwa na namba kubwa kwenye eneo la ulinzi, kitu ambacho kama una watu wenye ubunifu na uhakika wa pasi, ambapo itakuwa ni mechi ngumu. Hata mechi yao jana ile jana baada ya kucheza na wale Cosmopolitan, tukiangalia ni mechi ambayo kipindi cha pili vijana walikuja wakaamua kukaa nyuma. Yanga tena wakawa wanapata ugumu kwa sababu unakwenda ndio mbele unafika, lakini kwa sababu hauna watu ambao wanaweza wakafanya vitu vya ziada ili opponent afanye makosa, ukikuta kwamba wakawa hawana uwezo wa kutengeneza clear chance. Kwa hiyo sasa Yanga imepungua kasi. Sasa kupungua kasi kuna vitu viwili. Inawezekana ndio plani ya mwalimu ambaye ameitengeneza au wachezaji hawako fiti kwa kipindi hiki. Kwa hiyo wanashindwa kuweza kuongeza nishati ya kuweza kushambulia kwa kasi. Lakini ukiniambia kama Folz tofauti, sababu kama Folz alikuwa anaamini katika walinzi watatu. Na katika walinzi watatu maana katikati, yani kiungo mmoja ndio anakuwa mlinzi wa tatu. Ndio maana alikuja na option ya kumtumia Bacca pamoja na Jobu katikati yao, akawa anaweka Musa Balakonte akiamini kwamba ni kiungo ambaye kuna wakati anaweza akashuka kuja kuongeza ukuta wa walinzi wangapi? Watatu, na yeye ana sifa ya aina hiyo ya viungo. Kwa hiyo alikuwa anatumia watu watatu, watano, wawili. Lakini ukimwangalia huyu mwalimu ambayo mpaka saizi sijamuelewa. Kuna kipindi anajaribu kutaka kwenda na mshambuliaji mmoja kwa maana ya 4-2-3-1, kuna kipindi anakuja kama kwenye 4-4-2 flat, kuna kipindi anakuja na walinzi watatu. Kwa hiyo kama bado anaendelea kutafuta namna bora ya kuweza kucheza tokea timu ameweza kuichukua. Lakini ukiniambia kama Folz, hapana, ingawaje kwa maana ya progress Yanga sasa imekuwa ni kama ina wachezaji wengi wazuri, lakini iko chini. Yaani ukiangalia, ukianza kusikia Depu, ukisikia Okelo, ukisikia Damaro, unaona kuna watu ambao wamekamilika, lakini kiwanjani mpishano umekuwa ni wa kawaida na kitu ambacho kinahatarisha wao kuweza kuwa timu hatari, lakini pia ni rahisi kuweza kufikiwa.
Sawa, kama ambavyo umezungumza hapo. Sasa unadhani hapo shida ni kocha ama ni fitness coach? Kwenye hicho ambacho nasema kwamba wameshuka kidogo.
Sasa inategemeana. Naweza nikasema kwamba hiyo ni complex analysis kwa sababu ina vitu vingi ndani yake. Yaani kufanya analysis lazima uangalie factor nyingi kufanya uchambuzi jambo kama hilo. Inawezekana kwa sababu mwalimu toka amekuja na timu hakupata muda kuweza kuandaa timu. Kwa hiyo amekuwa akiandaa timu kwenye mashindano. Ile aina ambayo alikuwa anaitumia kwenye klabu bingwa sio aina ambayo anachezea kwenye ligi. Kwa hiyo inawezekana pia bado anataka atafute the best way ya kuweza kuwatumia hasa nyota alio wasajili kipindi hiki. Kwa hiyo inawezekana pia akasema okay, hizi mechi za kawaida ambazo hazina tension kubwa, tucheze kwa style ambayo mimi naitaka, nikiamini kwamba hata tukifanya makosa hatuwezi kuadhibiwa na tunaweza tukashinda. Wakati mwingine mwalimu anatumia hivyo kwamba ana kitu kipya anataka aweze kuintroduce. Huwezi kwenda kwa mechi ya Simba na Yanga ukaleta kitu kipya. Kwa hiyo mechi kama ya Cosmo, mechi ya timu gani, bwana mimi mechi hii hata naweza nikafanya makosa matano, na bado opponent anaweza kuniadhibu, ndio nitakwenda kutumia kama ni sehemu ya kuweza kuangalia mbinu mpya. Kwa hiyo ninachokiona ni kama bado wapo kwenye mpito, bado mwalimu anajaribu kutafuta kitu sahihi ambacho atakwenda kukitumia, kwa sababu mechi nyingi ambazo anacheza uzito wake sio mkubwa wa kuweza kumfanya yeye afanye kitu kikubwa. Kwa hiyo nafikiri mechi ya Simba au mechi hizi mbili za JKT nafikiri mechi ya JKT na Namungo. Tukiangalia mechi ya JKT na Namungo, tunaweza tukapata picha sasa ya kuweza kuona kwamba je, ndio staili yake au kweli fitness au intensity ya timu fanya nini imeshuka. Lakini kweli ukiangalia timu inakwenda kwa spidi ya kawaida na imefanya timu isiweze kuogopwa. Hata ile mechi ya mwisho ya klabu bingwa dhidi ya JS Kabylie ndio Yanga alishinda, lakini hawakucheza vizuri. Yaani alishinda magoli matatu, lakini katika mechi ambazo waliperform vibaya ni ile mechi, na walifanya makosa mengi sana. Kama wale Waarabu wangekuwa wepesi wa kuweza kuyatumia, pengine mambo yangekuwa yako tofauti. Kwa hiyo wakati mwingine hautakiwi tu kuangalia umeshinda, inabidi uangalie umeshindaje na opponent alikuwa na hali gani.
Umeshindaje? Gani?
Yeah.
Kwenye eneo la ushambuliaji sasa ndani ya Young Africans wengi wanalia kwamba Prince Dube anapaswa kuanza ndani ya kikosi cha kwanza na sio Depu kama ambavyo mwalimu anafanya. Unadhani kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans ni kwamba bado kuna kitu gani hasa mpaka watu wanaanza kulia na Prince Dube aanze kwenye mechi?
Mimi ninachokiona ni kwamba kuna watu wengi kitu kwa kizungumzi. Yanga kwa namna ambavyo sisi tunacheza saa hizi, hata kama akaanza Dube, hata akianza Depu, hata aje mwingine, kwa staili hawezi kufanikiwa. Shida ya Yanga ipo kwenye namba 8.
Namba 8.
Yaani kiungo mshambuliaji ambaye tunasema attacking midfielder ambaye atacheza kwenye eneo la katikati. Ukiangalia wakati mwingi wanatumia viungo waongo waongo ambao sio asili. Pacome wakati mwingine wanamtumia, lakini ukimwangalia anacheza mbali na lile eneo. Kwa hiyo lazimika timu iweze kuweza kumfuata. Ukimwangalia muda sio pase namba 8 ambaye anaweza akakava gap na akaweza kutengeneza nafasi. Ukija kwa Max the same, anakimbia na mipira sana. Kwa hiyo wamekosa mtu pale ambaye kama Aziz Ki ambaye anaweza kukaa nyuma ya mshambuliaji sasa ili awe anatoa service zote. Kwa sababu kazi ya mshambuliaji ni kupokea mipira karibu na eneo la katikati ili aweze kwenda kufanya mashambulizi. Kwa hiyo ninachokiona Depu anakosa huduma sahihi. Unaona wakati mwingi sana anakuwa anahama kwenye eneo, inamlazimu aweze kwenda kulia au kushoto. Kwa hiyo unapata mpira ambao unakuwa sio mpira wa mwisho. Inatakiwa tena katika mpira utakao, yaani mpira ambao unakuwa umepokea ufanye tena pasi nyingine mbili. Hasa wakati unafanya pasi ya kwanza ya pili unakutana na beki anakutoa kwenye njia unakosa. Kwa wakati mwingi unakuwa unapambana kutafuta mpira wa kuingia kwenye box, lakini sio kupata mpira wa mwisho. Wakati yeye itakiwa tumuone akipata mipira ya mwisho kwamba zimepigwa pasi, fika tu mtu anakusogezea, ukipokea ukitani goli hili hapa.
Goli.
Ndio ambacho tunachokiona. Sasa Dube ana faida ya ziada ambayo walimu wengi wamekuwa wakishindwa kumwacha. Dube anacheza kama kiungo mshambuliaji, anacheza kama winga, anacheza kama mshambuliaji. Na maeneo yote anaweza kufiti. Ana uwezo kudribble, ana uwezo kusogea, anaweza kupiga pasi. Kwa hiyo ndio unakuta mara nyingi hata nafasi nyingi zinamkuta kwa sababu anazitengeneza. Lakini bahati mbaya alionayo sio mtumiaji wa nafasi. Kwa sababu nafasi zile ambazo zitengeneza zile sio zinakuja tu. Kwa nini mbona Depu hakosi magoli mengi? Atengeneze nafasi. Anategemea timu imtengenezee nafasi. Dube anatengeneza yeye nafasi mwenyewe. Kwa hiyo kweli anafanikiwa, anatoka, akipata nafasi uwezo wa kufunga ni changamoto.
Haupo.
Ndio maana amekuwa akilalamikiwa sana. Nikuulize mpaka sasa kutoka Depu amekuja, nafasi ngapi za guest one ambazo amezipata? Hazipo.
Hazipo.
Sawa? Kwa sababu nini? Ni mtu ambaye anataka apate mtu wa pili ambaye atamfanya yeye aweze kumtengenezea. Kwa hiyo mimi nafikiria wakiwa wanaboresha, wanagusa maeneo mengi lakini bado hawajagusa eneo la namba 10. Namba 10 au namba 8. Leo unapata mtu kama
Lakini wanasema namba 10 ni angepewa Allan Okello. Sasa unadhani kwa
sasa angepewa ndo hajapewa sasa. Sisi hatuwezi kumdiscuss.
lakini anaweza kuvaa hivyo viatu au ni muda sahihi sasa?
Mimi nikimwangalia mimi nashangaa kwa nini sio anamtumia kutoka pembeni. Mimi sijajua kwa nini. Lakini kwa jinsi alivyo nafikiri angeweza kufiti kwa sababu kwanza ana composure nzuri, ana uwezo wa kuscrew mpira, anaweza akapiga pasi za ndani. Nafikiri wangeweza kumjaribu acheze nyuma ya mshambuliaji. Lakini hivi ambavyo anamtoa pembeni, mimi naona kwamba sasa. Lakini kitu kingine binafsi hiki nadhani kitaumiza, uwezo wa Pacome umeshuka.
Umeshuka.
Yaani hiyo ni reality na ni kawaida kwenye mpira. Yaani wasije wakaanza kunitukana. Yaani ni kawaida kwenye mpira kawaida. Pacome uwezo wake umeshuka. Kwa hiyo anachezea lile jina tu la Pacome Pacome. Lakini kama unamfanyia assessment dakika 90, msaada wake ni mdogo sana kwenye timu. Yaani kama unaamua kutulia kwamba okay, kuna siku nilikaa na mtu kwamba sawa, unasema Pacome anaisaidia timu, tuangalie. Tuliangalia alipoteza mipira 9, mipira ambayo timu ilienda kushambulia wakati huo huo.
Kwa sababu timu inaamini kwamba yeye akiwa na mpira, watu wote wanaamini kwamba mpira uko sehemu salama. Kwa hiyo timu inafunguka. Kila mtu anaanza kumonopolize space kwa hiyo kina Moduseni wanakimbia, wanajua mpira utakuja. Alafu mpira hauji. Ananyang'anywa mpira katika eneo ambayo timu ipo kwenye transition na kwenda kwenye kushambulia. Kwa hiyo mara kadhaa amekuwa akikosti timu. Unanifahamu? Sasa nafikiri nenyewe pia lazima waweze kuliangalia. Ukikutana na opponent mzuri anakuadhibu.
Sasa ni bora Allan Okello akacheza kama namba 10 na muda sahihi sasa Young Africans kuweza kumpumzisha Pacome.
Nafikiri kuna vitu viwili. Aidha kumpumzisha au kumbadilishia majukumu. Unapopewa nafasi ya kuwa free role, maana yake ni mtu ambaye ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote wakati wowote kwenye eneo lolote. Ndio maana alikuwa anapewa nafasi Pacome kwa kumwangalia kiwanjani, alikuwa ana namba, anaweza akashuka mpaka chini kabisa akaanza kuitoa timu. Sababu naamini kwamba mtu ukimpa mpira huko sehemu salama na anaweza akadibu hata mita 10 na mpira. Hiyo ndio ilikuwa inamfanya. Kwa alikuwa anakimbia eneo kubwa la kiwanja. Na ndio mipira mingi ambayo alikuwa anapoteza, alikuwa anapotezea katikati ya kiwanja. Sababu ameshuka chini zaidi. Kwa hiyo timu ilikuwa imemwamini kwamba wewe fanya utakachofanya, njoo nyuma, chukua mpira, ondoka nao. Sababu tunaamini kwamba mpira ukiwa na wewe uko sehemu salama, hata ukiwa na watu wanne unaweza ukatoka. Sasa ile capacity imepungua. Kwa hiyo unaweza ukampunguzia majukumu. Maana tunapozungumzia kwamba kiwango kimeshuka, sio ndio uanze kumkompea na kina nani wengine wale. Yaani yeye kiwango chake kimeshuka, sisi nikaanza kuwataja kimeshuka. Lakini kushuka huko bado yupo katika level ya ushindani.
Level ushindani.
Kwa hiyo unaweza ukamsaidia kwa kumpunguzia majukumu. Kwa sikiliza, saizi wewe kaa tu nyuma striker. Bwana wewe kaa namba 10 hapa. Usikimbie eneo kubwa. Shuka tu katikati hapa, ishia hapa, chukua mpira, anza ku drive team. Inawezekana pia. Lakini nafikiri pengine role aliyopewa ni kubwa. Kwa hiyo anakuwa anacheza eneo kubwa wakati kasi yake imepungua, maamuzi ndio kama vile, wakati mwingine anapiga pasi yaani hazifiki, wakati mwingine anataka kupiga chenga inashindikana. Kwa hiyo inaweza kuwa ni hatari kwa upande wa timu na hasa kwenye transition ya kwenda kushambulia.
Kwa upande wa timu.
Sio yule ambaye msimu uliopita alikuwa anamalizia, sio huyu, na ni kawaida. Wakati mwingine unakuja unapiki, wakati mwingine sasa wakiendelea kuwa na mentality ile kwamba atatusaidia, atatusaidia. Hata ile mechi ya juzi sawa, alifanya mechi ikawa nyepesi baada ya ile penalty, lakini ukitoa ile tukio mipira mingi alikuwa anaipoteza yeye. Na Yanga pengine ingepata magoli hata matatu before that, lakini mpira yote ilikuwa inafika kwake. Unaona pasi ya Max na wengine akipewa mipira yeye ilikuwa inakufa. Angalia mechi ya Farabat ile ya away, the same. Mipira mingi ilikuwa inafika kwake, timu inashambuliwa. Kwa hiyo anapitia kipindi ambacho uwezo wake umeshuka. Kwa hiyo wale ambao wanamwangalia wasiendelee kuamini ni yule yule tu. Wafikirie namna nyingine ya kuweza kumutilize ili wapate kile ambacho anacho kwa sasa.
Sawa, hivi Dominick Salamba, hapa ndo umepewa hili benchi, tuashumu hili ni benchi. Alafu hili benchi lina wanatakiwa kukaa wachezaji watatu. Hapa chini kwenye benchi kuna Faisal Salum, kuna Clatous Chota Chama, lakini pia kuna Stephane Aziz Ki. Hapa pembeni kuna Pacome ambaye amesimama. Nani atoke mmoja kwenye benchi ili Pacome aende kakae?
Yaani nyinyi mpira mnaokosea kweli. Sasa hapa nani hapo Chama anaingiaje sasa hizi? Nyinyi mpira mnaokosea kweli mpira ise. Yaani mpira mnaokosea sana mpira jamaa.
Vipi?
Yaani sio sahihi, sio sawa. Labda ungeniambia hapa nakaa Chama wa mwaka 2019. Mimi ningekuelewa.
Kwani Pacome anayetaka kukaa hapa ni mwaka gani?
Yaani ungeniambia hapa anakaa Chama wa mwaka 2020. Yaani Chama zama zake.
Lakini usiangalie
Sasa tunaangalia yaani unapo leo hii uniambie hivi, hapa anakaa nani mchezaji yule wa Haaland, hapa anakaa Lewandowski, hapa anakaa na Cristiano Ronaldo. Ni sahihi kweli? Ndio cha kuambia wewe kwamba hapa na Ronaldo, alafu kuna sijui kuna nani wewe ndio huyo kuna Haaland. Saizi hapa unaniambia hivyo. Is it? How comes Ronaldo anaingia kwa Haaland saizi?
tuizungumzie sasa hii ya Chama, Azizi na Fei.
Toa kwanza hapo. Wewe mtoe kwanza wewe tuongee. Mimi siwezi kuzungumza. Yaani mtoe kwanza wewe niambie wengine. Huko itakuwa kukosea mpira.
Umeangalia vigezo gani ili Chama atoke?
Habari yake ishaisha Chama saizi, tunamheshimu.
Lakini umetoka kuzungumza hapa Pacome habari yake imeisha.
Hujanielewa. Nimekuambia Pacome kiwango chake kimeshuka, nikimlifaa na ubora wa msimu uliopita. Ni kawaida, hata Mwamnyeto uwezo wake ulishuka katikati hapa. Mpaka watu wakasema atolewe. Leo hii ameweza kupiki tena. Ni kawaida kwa mchezaji kuwa na ups and downs zipo kwenye mpira. Hata issue ya Chama sio kwamba atakuja kupanda tena. Chama ngoma ishafika juu ndio inaondoka.
Maji ya jioni.
Yaani ndio tayari shaisha. Na sio kwenye mpira, ni kawaida. Ni kama leo mzungumzia AUCHO, ishafika hatua ya juu ndio anaondoka. Yaani no way tena akaja kuwa AUCHO yule yule. Sasa watu wana tabia ya kutaka kukalili. Kwa hiyo leo kumzungumzia Chama katika ushindani wake na Fei ni kukosea mpira na kudhalilisha watu. Ifike hatua mkubali kwamba umri wake, mpira wake ushafika hatua ya mwisho. Na hiki mtakiona mechi tarehe 1. Kama watamtumia, take my words, kama watamtumia kwa wanavyomtumia, msije mkaja kulaumiana.
Dabi yo.
Yaani ndio njia yani. Yaani kama wataamua kumtumia Kwa sababu energy yake saizi hawezi kupishana na kina Mudathiri, hawezi kupishana, hawezi. Akiwa na mpira ana composure. Mpira unamwacha ile intensity ya mchezo unamwacha. Watu watembei saizi na sio anapenda. Age ishafika.
Jigo.
Ushaelewa sijui? Sasa mpira ni uko tu wazi. Sasa mtake tu kulazimisha hayupo. Yaani kwa mimi mtoe kwenye nani mtoe kwa mtoe kwa ngine. Tutazungumza vizuri.
Haya, nimemtoa. Pacome amekaa.
Alafu nichukue mmoja. Kati ya nani nani?
Nilikwambia hivi umtoe mmoja kwenye benchi ili Pacome aingie.
Aingie pale mmoja. Kuna nani nani? Hapo kuna Aziz Ki na kuna Faisal. Sasa tuko tuna wawili hapa. Nani namtoa hapo? Kwa saizi mimi ningemtoa Aziz.
Aziz Ki.
Alafu anaingia Pacome.
Okay. Kwa kwenye benchi lako hapo ungemtoa Chama?
Huyo hayupo kabisa.
Au huyo hayupo kabisa.
Yaani tushamalizana naye, tushagana naye.
Alafu tumebaki wawili sasa.
Baki wawili eh.
Sawa Domi, hiyo umezungumza hapo kiwango cha Chama na wanakwenda kucheza na Young Africans tarehe 1 Machi. Pengine hiyo mechi unaona Simba akienda kutetea ile heshima yake kwa Young Africans?
Naomba hapa tena watu nielewe. Yaani kama tunazungumzia mustakabali wa modern football, kama tunazungumzia ile tunasema yani timu bora, kama tunazungumzia uwekezaji wa mpira, kama tunazungumzia timu sahihi, Simba kwa sasa hivi haistahili kumfunga Yanga, haitakiwi, haitakiwi.
Kivipi?
Kama tunazungumzia football inavyotaka, Simba hatakiwi kumfunga Yanga kwa saizi mpaka pale ambako atakuwa tayari.
Kwani hayupo tayari?
Kama ambavyo Yanga hakutakiwa kumfunga Ahly, ingekuwa ni kosa kimpira. Yaani ingekuwa ni kosa. Yaani hata kama wacheze mechi nyingine tatu, inabidi Yanga aendelee kufungwa tu na Ahly kwa sababu ni level mbili tofauti. Si unanielewa sijui? Yaani hata kama mechi nyingine na kesho inabidi wafungwe tena.
Nakuelewa.
Maana sana wapate sare kama vile ya Zanzibar, hiyo inakuwa kidogo at least. Lakini kuwafunga hapana. Ndio maana ukiangalia katika timu zote zile hamna ambaye ilimfunga Ahly hata moja, kundi zima. Na wakati mwingine unamfunga anarudi anasawazisha, anakaa kwenye stable, anatafuta sare. Kwa hiyo akienda Tanzania anatafuta sare anapata. Na angetaka kushinda angepata ushindi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo maanangu ni kwamba mpira una njia zake.
Nakuelewa.
Mpira una maandalizi yake na una namna yake ya kuweza kufanya. Simba wameimprove compare ilivyoanza ligi na saizi hawako sawa. Sasa kidogo wameongezea, kuna kitu wamekiongeza, wamesajili wachezaji wazuri, yule Anicet Ahoua mchezaji, yule Gue mchezaji, yule beki hamna beki. Yule Ismail Traore pale hamna uongo. Lakini hawa wawili wachezaji wazuri sana. Na unaweza kusema pengine ni X factor kwa upande wa Simba. Walikuwa wanakosa mtu ambaye wakati mwingine timu imeshabanwa, haina namna, uwe na mtu ambaye anaweza kaamua. Yule Ahoua anaamua. Ana walinzi wanne anaweza kufanya jambo. Huyu Gue uwezo huo anao.
Anao.
Kwa hiyo kuna improvement imetokea kwenye timu. Lakini improvement hiyo bado sio ya kuwafanya wao wapambane na Yanga, bado. Yaani pengine walikuwa na 30, Yanga alikuwa na 60. Yanga ameshuka kwenye 55. Simba mpanda kwa 10, anaishia ngapi? 40. Lakini kapanda. Ukiangalia grafu ya Simba imepanda. Grafu ya Yanga imeshuka, lakini ni grafu mbili.
Tofauti.
Kwa hiyo saizi kama tunaamua kuzungumza mpira, Simba anatakiwa aendelee kufungwa tu na Yanga. Na huo ndio ukweli. Yaani iwe kesho mpige kelele, yani hana timu. Yaani hata kama leo zipigwe mechi 5 inatakiwa Simba afungwe zote 5. Yaani ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, 11 mpaka siku ambayo atakuwa na the same quality kama Yanga au kuzidi. Hapo ndio atadeserve kuweza nini? Kuweza kushinda. Kwa hiyo ikitokea ameshinda ni fluke kama fluke nyingine tu za mpira.
Lakini kwenye hilo la kiufundi huoni kabisa mnyama.
Alipo sio sioni mimi.
Yaani halipo.
Haina alipo. Sasa yaani Simba la washindaji. Yaani panga timu zako mbili, Simba washindaji. Panga timu yako ya Simba na hii Yanga ndio mechi pale kila mtu anaamua kumwambia Simba washindaji. Hii Simba juzi tulikuwa tunaangalia na Sunani hao. Haya, acheni, heshimuni mpira.
Lakini dabi inaingia na approach tofauti.
Heshimuni mpira. Hapo chujio kwani Simba mfungo mara ngapi? Huko nyuma Simba kama mnaongea Simba na Yanga timu ikiwa mbovu ndio inakuwa, yaani Simba mbovu ifungwe na Yanga nzuri. Simba kama maneno yenu nikawaambia siku moja haya alikuwa kwamba ni uongo. Ilikuwa nini? Wote walikuwa wabovu. Mpira huko hivyo. Sawa eh? Wewe ukiwa mzuri Man City utamfunga Man U hata mara 30. Yaani hiyo ndio football inavyotaka. Iko hivyo. Yaani utafunga hata mara 50. Mambo kama si mbovu hamna. Ikaja ya kwanza. Simba funga mara mbili mfululizo. Ikaja ya pili, ya tatu mnaongea wewe.
Haipo.
Ya nne, ya tano. Sio bahati mbaya. Na zote anafungwa kilo safi. Yaani unafungwa pale unalizika. Kwa nimefungwa nimelizika. Ukaenda kugombana, wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Quality.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio kitu pekee. Kwa hiyo Simba siku ambayo atakuwa na quality nzuri, ameanza au kina Ahoua na wengine, akiwa na timu imekamilika, sawa atapata matokeo, lakini kwa saizi Wataongea tu hata wenyewe kikaa peke yao kitumba macho jomba ngoma ngumu.
Bado sana.
Na kama wangeweza mechi kupeleka mbele wangepeleka mbele. I'm telling you very truthful. Yaani ukweli. Lakini kwa sababu ndio mpira wetu, ndio hivyo tambo na nini na kutaka kunogesha, kubalance balance, tunaona ni mechi, lakini hapo mechi ya maana hapo haipo.
Haipo.
Ya kwamba siku na mechi tukae hapa kwanza kufikiria kichwa hamna.
Tuweke nukta hapo, tutunze risiti.
Mimi naongea, inaweza ikatokea. Si unaelewa?
Ndio.
Inaweza ikatokea. Simba akashinda, si mpira wa miguu.
Kama ulivyosema ni fruku nyingine.
Lakini itakuwa ni bahati kama bahati nyingine, lakini sio mpira kwamba eti kabisa Simba yeye ameshinda, amemdominate Yanga. Huo ni uongo ambao mimi siwezi kuzungumza.
Sawa sawa. Na bila shaka umeweza kumsikia Dominick Salamba kwa namna ambavyo amezungumza. Wacha tusubiri tuone, wanasema inyeshe tuone panapovuja.
Hapo hoja.
Basi acha tuone inapovuja ni wapi. Mimi naitwa Betha, nyuma ya kamera yupo hapo Muksini Kimonje.